Yangu mimi nichukue nafasi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye leo ametupa kibali cha kutembelea hospitali yetu ya wilaya ya Kyela kuzungumza na wataalamu wote wa afya. Ndugu zangu, leo mimi niko hapa nipanga ziara kwa kushirikiana na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kyela pamoja na wataalamu ambao walinipatia. Tulianza ziara tarehe 20 kutembelea zahanati zote, lakini leo tunahitimisha kwa ngazi ya wilaya, kwa maana hospitali yetu ya wilaya ya Kyela. Jambo la kwanza ambalo nianze nalo, nitumie wasaa huu kwanza kuwapongeza wataalamu wetu, hongereni kwa kazi. Ndugu zangu, natumia nafasi hii kuwapongeza kwa sababu tunajua kazi ya kuhudumia jamii, uwe mwalimu, uwe daktari, uwe mtaalamu wa kilimo, uwe nani, ni kazi ngumu. Lakini kazi ya daktari na idara ya afya kwa ujumla wake inaweza kuwa ni tofauti na kazi nyingine, kwa sababu ni kazi ambayo inadili na uhai na maisha ya watu. Kwa hiyo mimi leo niko hapa mara yangu ya pili kuja kuzungumza na nyinyi. Nilikuja mara ya kwanza tulizungumza mambo mengi, lakini baadaye pana kikao tena kwenye halmashauri ukumbi wetu tukazungumza mambo mengi. Lakini jambo lingine ambalo nimekuja kuzungumza na nyinyi ndugu zangu ni kwa ajili ya kuendelea kuboresha masuala ya huduma katika hospitali yetu ya wilaya ya Kyela. Bahati nzuri tulimshauri mkurugenzi kupitia idara ya afya kwamba DMO akae na timu yake ya hospitali ni vitu vitatu vya msingi. Moja, eneo letu la mapokezi tufanye maboresho, tuwaweke watu pale mapokezi ambao kazi yao kubwa ni kuwapokea wagonjwa, ambapo tuna wagonjwa wa aina nne. Tuna wazee wasiojiweza kabisa, tuna wajawazito, lakini tuna yule mtu ambaye anakuja hospitalini ajui hata pa kuanzia, lakini ana hali mbaya. Aidha tunatumia neno la kitaalamu nasema mgonjwa mahututi. Lakini pia tunaye mgonjwa wa kawaida tu ambaye anakuja pia kupata huduma hospitalini. Ndugu zangu, mimi ninachoamini na ambacho naamini pia na nyinyi mnaamini hicho, mgonjwa akija hospitali sisi tunasema ni wagonjwa, lakini hospitalini nyinyi ni mteja. Yaani akija hospitalini kama anaenda sijui hospitali ya binafsi, hospitali ya serikali, atakwenda zahanati, atakwenda kituo cha afya, yule tunamwita ni mteja. Na kazi ya mteja ni kumhudumia vizuri. Na kazi ya mteja ni kumpa lugha nzuri. Ndugu zangu madaktari na wanesi na wauguzi wote mlioko hapa, wote mnajua katika kipindi ambacho pia taifa tumepata dosari, naamini nyinyi pia mnajua kupitia changamoto ambayo ilitokea pia Tanga, kwamba tunatamani katika wilaya yetu ya Kyela, naombeni tuzidi kuboresha, kwanza tukianza na lugha, kwa sababu mgonjwa akija hospitalini si kwamba anafuata dawa peke yake, ni pamoja na lugha yenye matumaini. Lakini lugha yenye matumaini inaifanya hospitali yetu tuweze kuzungumziwa vizuri, lakini pili kumfanya mwananchi ajione hospitali hii ni hospitali ya kwake, kwa sababu ni hospitali ya serikali. Kwa hiyo mimi niombe daktari ambaye ni mganga fawizi, ndugu yangu Dr. Raiza na timu yako, ombeni tuzidi kuboresha katika eneo hilo. Lakini pili, nimesema leo ujumbe wangu unaweza kuwa sio mzuri sana, na hata kote nilikopita nimewaeleza hivyo. Katika timu yetu ya wilaya ya Kyela, hospitali yetu ya wilaya hapa, wako madaktari wanafanya kazi na manesi kwa kujitoa katika kupigania uhai. Naomba tuwapigie makofi. Lakini wako madaktari na manesi wachache wanachafua sura ya wilaya yetu. Na hata katibu hospitali nimemwambia, lakini pia katibu wa wilaya nimemwambia, Dr. Raiza pia nimemwambia, mganga mfawizi nimemwambia, lakini mkurugenzi pia tulimwambia kwamba safari hii hatutamfumbia macho, awe muuguzi awe daktari, yule ambaye anaharibu sifa ya wilaya yetu, ambaye amesahau kwamba taaluma yake Kazi yake ni kumsaidia mwananchi. Ndugu zangu madaktari na wanesi na wauguzi na wahudumu na manesi, nadhani kitengo chenu vigumu kukielezea vizuri. Naombeni katika kipindi ambacho mimi niseme tu pasipo mashaka, natamani kila mtu aliye ndani ya wilaya ya Kyela, aliye nje ya wilaya ya Kyela na mwananchi wa wilaya ya Kyela, kimbilio lake iwe ni hospitali ya wilaya, kimbilio yake iwe ni vituo vya afya, kimbilio yake iwe ni zahanati. Wote ni mashahidi. Mheshimiwa Rais, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan katuletea fedha nyingi sana hospitali yetu ya wilaya ya Kyela kwa nia moja tu, ana matumaini kwamba nikileta vifaa tiba vya kisasa hospitali ya wilaya ya Kyela, wananchi wa Kyela watapata huduma iliyo bora. Ana matumaini nikipeleka fedha katika halmashauri ya wilaya ya Kyela kwa ajili ya kuboresha miundombinu, wananchi watapata huduma bora. Sasa isitokee kinyume yake. Leo tuna majengo yanaendelea kuboreshwa hapa, lakini isitokee leo mwananchi anaona ni bora aende hospitali binafsi kuliko hospitali ya wilaya ya Kyela, kwa sababu moja tu: aidha kuna siku mama alikuwa mjamzito, alienda hospitali yetu ya, aidha alikuwa mtu anaumwa, akaenda kutana na mhudumu ama daktari, akakutana na lugha mbaya. Lakini la pili ni kushukuru sana daktari ambaye unasimamia afya pamoja na daktari na madaktari wote. Nilipata changamoto baada ya kupisha ujenzi wa barabara kwa ajili ya eneo ambalo la kupumzikia wagonjwa, ambayo leo nafurahi kwamba banda limekamilika. Naomba mjipigie makofi. Kwa pale katikati wananchi walipata tabu sana, mvua zikinyesha wakawa wanakosa mwelekeo. Lakini pia nilishauri pale ambapo nimeshauri daktari pamoja na mganga mfawidhi kwamba eneo letu tulete maboresho, tuwawekee TV pale wananchi wakae wakiwa nao wanafurahia Kyela yao. Lakini pili, mtafute approach nzuri, kutafuta hata wadau wowote ambao mtaona nyinyi, maana haya ni mambo ya kwenu katika kituo chetu. Pale ambapo tunapumzika sasa, kuweko pia na huduma ndogo ndogo za kijamii. Sasa mkaweka pale soda, vinywaji, kwa sababu mkumbuke pia kuna ajali nyingi zinatokea kwa sababu ya watu kuwa na pressure, wana wanafuata vitu vidogo tu ng'ambo ya pili. Kwa hiyo tafuteni mazingira namna kuboresha eneo letu pale, ili mtu akikaa anywe maji, anywe soda. Lakini unaweza mkaenda mbali zaidi, unaweza pia ukawa na huduma hata ya wakala wa M-Pesa na huduma zingine za mambo ya miamala ya kifedha. Mimi naomba niseme tu kwa kuwasupport kwa niaba ya madiwani kwa namna mlivyofanya, kesho nitawaletea TV muweze